Hivyo ndivyo Mungu tunaenda kumleta mtumishi wako mikononi mwako. Acha Mungu ambaye utakapolitoa Bwana, asingalipunguza ama kuongeza kwa yale ambayo umemtayarishia siku ya leo. Acha taifa lako ambayo itakwenda kusikia neno la Mungu, ende kujenga Bwana maisha yetu ya kiroho kama vile ya kimwili. Yazidi kutuongoza Bwana katika safari ya kwenda mbingu. Asante kwa maana Bwana utakuwa pamoja nasi sisi wasikilizaji na watoaji wa neno. Kwa hiyo tunaenda kuvunja makusudi ya Ibilisi, ila zote za shetani tunaziangusha, tunavunja mipango ya Ibilisi ni kwa jina la Yesu Kristo. Pepo zote za kutupewa usingizi, pepo zote za fujo watoto kupitapita, Mungu tunaharibu ni kwa jina la Yesu Kristo. Acha mahali hapa Bwana pajae uwepo wako na makusudi yako Mungu yatawale yote. Asante kwa maana utatenda kama upendavyo, kupitia neema na utukufu wa damu ya Yesu Kristo tunaomba tukiamini hivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe inkosi.
Napenda turudilie hiyo mwimbo ya wokovu huyo huyo tu, na mimi nilikuwa nilitayarishia huyo huyo mwimbo ndio tutaimba.
Bengicela yona ilungiselele.
Ningerudilia hata verse mbili kwa hiyo. Ningeomba mtu mmoja pia tuimbishe huyo wimbo kwa maana ulikuwa kwenye line.
Ngokuba phambi kwenu.
Na nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyanibulisa ngegama likaYesu Kristu.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitu chenye tunakuwa tunasahau.
Uyazi into silibale,
Tulisahau kama huu mwaka ni mwaka wa furaha.
silibele uba lo nyaka ngunyaka wovuyo.
Juu theme yetu inatuambia kama milango iko wazi.
Kuba ithemi yethu yasixelela uba amacango avuliwe.
Na kama vitu vyote viko wazi, inabidi tukuwe na furaha.
And into zonke xa zivulekile funeke sibe novuyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe inkosi.
Niliona watu waliita mtu wa kushukuru Mungu, hakuna hata mmoja alikuja.
Ndibone xa kubizwa abantu mabazobulela, khona omnye ndimbonileyo ezobulela.
Yaani inaonekana Mungu hakuna chenye ameshatenda mbele yao.
Icacile uba uThixo ayikho into athi ayenze ezimpilweni zethu.
Lakini najua mie pako mengi Mungu ashatenda na angali atatenda tena zaidi ya hiyo.
Kodwa ndiyazi uba zikhona izinto uThixo athi azenze and asazozenza.
Kwa kweli nashukuru sana kwa kuwa hapa mbele zenu sana.
Inyaniso ndiyabulela ngokuba apha phambi kwenu.
Ningependa kwanza kushukuru kwanza jambo moja nimeona kwamba kama ni kubwa kwangu.
Bendizothanda ndibulele into endithe ndayibona uba inkulu kum.
Kwa kweli ilikuwa mwaka jana
Ibi last year
nilipoenda Port Shepstone,
xa bendisiya ePort Shepstone,
tulipoingilia hapo kanisa, ilikuwa ni kanisa tena ni masomo.
xa besingena singenile and sisikolo lecawe,
Hilo jambo sikulifurahia hata kidogo sana.
loo nto khange ndiyivuyele kakhulu.
Haiwezekani watu tuliambiwa kwanza tutafute ufalme wa Mungu,
Ayilunganga into yokuba sixelele uba siqale sifune ubukumkani bukaThixo.
lakini unakia kutana sasa pale kwenye tunaenda kutafutia ufalme wa Mungu,
And xa ubheka phasi yofunela ubukumkani bukaThixo,
yani vitu viko mix.
izinto zi-mixed up.
Sunday ni kanisa,
Sunday yicawe,
Monday inakuwa ni masomo.
Monday sisikolo.
Na mtu wote anajua masomo vitu vinakuwa vinapitikana.
And wonke umntu uyayazi uba esikolweni izinto ezihamba kanjani.
Juu unajua sisi hapa tukitia masomo mpaka watu wengi wanaanza wakakomplain juu ya hiyo.
Uba singafaka isikolo apha, ndicinga uba banintsi abantu abangacomplaina ngaloo nto.
Juu masomo na kanisa inakuwa kitu tofauti.
Kuba icawe nesikolo zizinto ezibini ezahlukileyo.
Hicho kitu sikukifurahia.
Yinto endingakhange ndiyivuyele kwamna.
Na wakati walituuliza jambo gani tutaombea wakati ya makesha,
And xa besiku-night prayer basibuzile uba yintoni esingathi siyithandazele.
mimi niliwaambia hapa mie sipafurahia, pako vizuri, lakini tumuombe Mungu.
Mna ndiye ndawaxelela uba andiyivuyeli le ndawo and intle laa ndawo, but masithandaze uThixo.
Na kama Mungu tuko tunaomba ni wa kweli,
And uba lo Thixo simthandazela ngonyani, makasinike indawo esingathi singenele kuyo.
atupatishie nafasi ya mzuri. Yaani ndo jambo yangu ya kwanza niliposema tu tuombee vitu, tuombe Mungu kama kweli Mungu ni wa kweli, atupatie nafasi ya mzuri.
Ibiyona nto yam yokuqala ebendithe ndayicela xa besithi masisicele uThixo.
Na mimi nikasema naishia hapo, sina ingine ya kuongezea, lakini mimi nahitaji nafasi.
And ndathi mna ayikho into endingathi ndiyongezele, qha ndizophelela apho, sidinga indawo.
Na sasa nilifika hapa kweli,
And xa bendifika kweli cala,
hii jambo nilisukuma hapa sana.
le nto ndiye ndayiphusha kakhulu ngapha.
Na kila jeudi hakuna wote walikuwa anashimamia wakati ya maombi,
Xa kwangolwesine sikwiprayer apha,
halikuwa haisahau.
wonke umntu wayemeleyo wayengayilibali le nto ndandiyitsho.
Lakini hii 2020
Kodwa lo 2020
Mungu akaonekana pale.
uThixo wababonakalela phaya.
Na tuliposema kweli
And xa besithethile ngenyaniso,
huyu ni mwaka wa kufunguliwa kila kitu.
lo nyaka ngunyaka wokuvulekelwa yonke into.
Haiwezekani tumwabudu Mungu afu tukue wa maskini.
Ayifanelanga ukuba sinqule uThixo kodwa sibe babantu abaphuwa.
Hiyo ni vitu yenyewe haviwezekani.
Yiloo nto engabonakaliyo.
Lakini Mungu akafungua milango
Kodwa uThixo uye wavula iminyango
na wakapata nafasi.
and bayifumana le ndawo.
Na hivi wanahubiria nafasi ya mzuri sana.
Kungoku basendaweni enhle kakhulu.
Yaani nikaona kama kweli mkono wa Bwana uko juu yetu.
Ndiye ndabona ukuba isandla sikaThixo sithe chapha phezu kwethu.
Na Mungu alizidi kuonekana kila mahali popote.
And uThixo uye wababonakalela kuyo yonke indawo.
Hata hapa kanisani kwetu
Nditsho nalapha ecaweni kuthi,
najua wengi Mungu ashaonekania.
ndicinga uba uThixo abanintsi wake wababonakalela.
Nafikiria last year tulikuwa tumetangaza hapa kanisani kama kila mtu anajua rende hapa ni 3,000.
Ndicinga uba last year siye sayithetha into yokuba wonke umntu uyayazi uba lapha sibhatala i-3,000.
Lakini majuzi tu palikia barua ya kusema kwamba kanisa itakuwa nalipa 1,200.
Kodwa ke kwaphuma ileta kwiiveki eziphelileyo, kuye kweza ileta ebhaliweyo kuthiwa icawe izobhatala 1,500.
Yaani kama wewe utazubaa,
Uba wena uzobe ulele,
wengine watawakia wanachapa kazi na wanabarikiwa huko.
abanye bazobe besenza umsebenzi and babe blessed.
Sijui kwenye ile usiku tulikuwa na makesha hapa.
Andiyazi kwakunini na sine-night prayer apha.
Wenyewe walikuwa hapa
Aba babelapha,
Mtoto wangu amepata masomo,
umntana wam uye wafumana isikolo.
nilikuwa namlipia 17,000 kwa mwaka.
Bendibhatalela i-17,000 ngonyaka.
Lakini nikasema kwanza pako mambo fulani nataka asomee.
Kodwa ndabeka izinto ebendirhalela azifundele.
Walipomtafutia ile masomo,
And xa bebemfunela esaa sikolo
waliniambia kama ile masomo kama ni 35.
bandixelela uba yi-35,000.
Nikasema hii 17 yao wenyewe ilikuwa nitoa ni jasho.
Nditsho le 17,000 ibindikhupha and le 35,000 izondinika umculo.
Sasa ile 35 zitakuwa muziki. Akaniambia kama unataka tunaweza tukamtia mwingine masomo, atasoma bure wala hata lipa hata hela nyingi.
Wathi uba uyafuna singamfaka noba kwi-public school.
Lakini kutokana na mimi nimependa afuate hiyo section, nikasema acha tu
Kodwa ngokuba ndiye ndathanda uba makalandele onto, ndathi hathi mandibhatale.
kwa ile masomo wakamkamata.
Bamthatha kwesaa sikolo.
Baada ya pale mamake mpaka fasi ameenda, akaniambia kama kwamba inawezekana hapa wanaweza kumsaidia mtoto anakuwa analipa hata hafu ya ile mfano.
After phaya umamakhe uthe wahamba indawo waze wandixelela okokuba wathi kum inoba ingapossible uba lo mntwana abhatale half.
Ananiambia akasema nitachezea tu pale pale.
Ndathi okay, hayi ndingadlalela apho.
Lakini alipoenda
Kodwa xa ebehamba
mamake alikia kunipigia simu ananiambia
umamakhe uye wandifowunela
jambo moja.
wandixelela into enye.
Huyo Mungu mwenyewe unaombaga,
Lo Thixo uthi umthandaze, qhubeleka umthandaze.
endelea unamuomba. Kwa kweli aliniambia pesa zenyewe mtoto atakuwa analipa sarandi.
Undixelele ukuba imali lo mntwana azawuthi ayibhatale uzobe ebhatala i-R100.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakwambia wewe ukizubaa, sisi tunachapa kazi, tunabarikiwa.
Ndiyamxelela uba wena uyalala, thina senza umsebenzi sibe blessed.
Ukisema ya achana nayo vile ya sisi tunachapa kazi njia yake.
Thina senza umsebenzi siqhubeleke.
Fasi nilikuwa nasikia hoga, nikakia mwambia nilipe 100.
Indawo ebendithi ndibe noloyiko, baze bathi mandibhatale i-R100.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi tukisema kwenye anaikaa, mwenyewe anaikaa pamoja, analipa 35, yeye analipa randi 100.
Mayibongwe. Lo bathi bahlale, lo bathi bahlale kuye ebhasini ubhatala 35, kodwa yena ubhatala i-R100.
Mwenyewe anaikala naye kusiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana huyu Mungu mwenyewe tunafuata.
Yiyo le nto noThixo esithi simlandele.
Kwa kweli kama utakuwa mkweli
Uba uzoba ngumntu onenyaniso
na yeye atakuonekania.
uzokubonakalela.
Najua tunakuwa tuko na mambo mengi Mungu ameshatuonekania.
Ndiyazi uba sinezinto ezininzi uThixo wathi wasibonakalela kuzo, zininzi kakhulu.
Ni mengi sana. Kwa hiyo kwa shukrani zangu zimeishia kwanza hapo.
Ngaloo nto ngemibulelo yam iphelele apho.
Acha tuende kuangalia na nasikia leo tutajadiliana na nini.
Masibone namhlanje uba sizoxoxa ngantoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Ayibongwe iNkosi.
Acha nikupe kichwa cha neno
Mandikunike isubject yelizwi
kwa wale wanaandika mwisho mzuri.
kwaba babhalayo sisiphelo esihle.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiria kwa hapo nimeeleweka.
Ndicinga uba apho ndiye nda-understandeka.
Unajua sometimes
Uyazi sometimes
inabidi unakuwa unasikia kichwa,
funeke umamele intlokondaba,
na kile kichwa unakisikia value yako, wanataka waseme nini.
and eyo ntlokondaba uyifunele ivalue ukuba ingaba kufuna uthiwani.
Last year tumeambiwa hapa tuseme kichwa chenyewe kimesemewa Majanuari, yani kichwa yenyewe kilisemewa mwaka wote.
Last year sisaxelelwe ukuba masitsho intlokondaba ethe yathethwa enyakeni, kodwa siye sehluleka.
Tumeshindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani balitia hata pesa kubao.
Baye bafaka nditsho nemali.
Yaani inaonekana tunakuja kanisa tu. Hata miziki yenyewe sijui kama najua mwaka jana wanaweza kauliza hata muziki gani yani uliimbiwa vizuri. Tunaweza tukashindwa hata kusema.
Nditsho na last year uba bekubuziwe uba ngowuphi lo mculo othe waculwa kakuhle, singavele sixakale.
Inabidi tukuwe tunaelewa kanisani tunaenda kufanya nini.
Kodwa funeke si-understand uba ingaba ecaweni siyothini.
Na wakati ukitoka kanisani, jitahidi kurudia ndani vile vitu vyenye waliongelea.
And xa uphuma ecaweni zama ukuba uphinde uphinde ezi zinto bathe bazithethela.
Acha kwanza niulize swali.
Cela ukubuza nje umbuzo.
Maana ya mwisho mzuri inaweza kuwa, yani inaweza maanisha nini?
Ingaba isigqibo esihle singaminisha ntoni?
Unajua vitu vingine tulikuwa tunaulizana maswali.
Ezinye izinto funeke sibuzane imibuzo.
Ndio tusikie watu wa kusikia sikia, na ndio maana unakutana hapa tunakuwa tunakia tunasikia tunaomba bila kutenda.
Kuba singavele sifike apha sithandaze without ukwenza.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Pana mtu anaweza niwaambia hata maana ya mwisho mzuri?
Ukhona umuntu ongandixelela i-meaning ka i-ending e-right?
Hakuna hata mmoja anaweza kai.
Mshindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Lakini nafikiria inaweza kuwa mshindi.
Kodwa ndicinga uba kuba yi-victim.
Inaweza kuwa mshindi kwa ile kazi yenyewe uko unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Ungaba i-victim kulo msebenzi othi uwenze.
Juu kila kazi yenyewe uko unafanya inakuwaga na mwisho wake.
Uba wonke umsebenzi othi uwenze uba nesigqibo sawo.
Na ule mwisho inapasha kuwa iwe mzuri.
And eso siphelo sawo kufuneke sibe sihle.
Juu kama uko mlevi,
Kuba xa usisiyolo,
nafikiria na mwisho wake utaiona.
Nditsho nesiphelo sawo uzobona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa vile ukiwa sasa vile rafiki yake ya malipo,
Xa ungumngani kaMalipo,
kila siku unakuwa na shida pale kazi yake.
Yonke imihla uloko uhleli.
Mwisho na wewe utakuwa tu mpaka sahihi.
Ekugqibeleni uzode ube njengaye.
Ndio mwisho ya mzuri.
Yeyona meaning yokuba ugqibe kakuhle.
Hata mtu anakuwa na akisikia hata tata yako anakwambia nakuombea Mungu mwisho uwe mzuri.
Nditsho nomntu xa emamele isithethe sakho
Kutokana aliona mwa ile yenyewe ulifanya pale.
Nesigqibo esihle.
Yaani ndio nakuombea mwisho iwe mzuri. Yaani uendelee na ile njia mpaka mwisho, yaani mzuri.
Ngenxa yoba ubone laa nto yenzeke phaya angade athi ube nesigqibo esihle.
Bwana Yesu asifiwe.
Ayibongwe iNkosi.
Na ndio maana mtumishi, sijui kama ni wiki gani,
Yiyo le nto umsebenzi kaThixo andazi noba
alituambia, yani kama unafanyaga vitu,
uye wasixelela ukuba wenza vele wenze double.
wewe unavifanya, Yani uweze, yani ufanye double.
Vele wenze double.
Juu kule mwisho patakuwa, yani patakuwa mwisho wake mzuri.
Kuba phaa ekugqibeleni sizoba khona isiphumo sale nto uyenzayo.
Yani kama ulikuwa ni malaya, endelea unafanya hiyo kazi.
Uba uyi-prostitute, qhubeleka ube yi-prostitute.
Mwisho wake utaiona.
Kodwa isigqibo sayo
Na kama ulikuwa mtenda mema, uendelee unatenda hiyo mema.
And uba ungumntu owenza okuhle, qhubeleka wenze okuhle.
Alikuwa clear sana.
Ebengumntu ebekliya kakhulu.
Acha nikwambie,
Yeka ndikuxelele.
Umeshaona movie?
Wake wayibukela imovie?
Na nafikiria kila mtu anaelewa movie.
Ndicinga uba wonke umntu
Uangalie movie na mtu mwenyewe anaijua ile movie.
Wake wabukela imovie nomnye umntu owaziyo laa movie.
Ule mtu akikosa hekima ile movie hawezi hata kuimalizia. Na wewe ukikosa uvumilivu au ukikosa uvumilivu hauwezi hata kumalizia ile movie.
Uba wena awukwazanga ukulinda ngeke ukwazi ukugqiba.
Na hiyo ndo maisha tunaishi leo.
And ngobona bomi esithi sikuhlale kubo.
Bwana Yesu asifiwe.
Makabongwe.
Nakumbuka wakati mmoja hivi Dama Mia angali anakuja,
Ndikhumbula one day uDama Mia
nimefika kwake kumtembelea, lakini akanielezea pale kwamba baba,
Ndafika kuye kodwa wandixelela uba le South Africa le
Hii South Africa hii South Africa ni hatari.
Le South Africa yinto emangazayo.
Mwisho wa mwezi natumikia 500, kama 500 pale
At the end of the day ndisebenzela ndisebenzela i-500 okanye i-400.
Nafikiria 500 au 400, 400 400 ndio anatumikia kwa mwezi.
I-400 uyisebenzela ngenyanga.
Nikamsikiliza,
Ndamamela.
Nikamwambia, unajua kila kitu kina mwanzo na kina mwisho.
Ndaze ndamxelela uba yonke into
Sasa kitu chenye wewe unapaswa fanya, vumilia hivyo hivyo.
And wena into efanele uyayenza
Lakini najua kwa siku moja utasahau hivyo vitu.
Kodwa ndicinga uba lukhona usuku ozothi ulibale.
Yaani hautakumbuka hata kama ulikuwa unapokea hiyo 400.
Awuzukhumbula noba wawurisiva o-400.
Yaani wewe unapaswa ujue ni nini uko unafuata.
Wena funeke wazi uba yintoni kahle kahle olandele yona.
Nafikiria hapo ukimuuliza
Ndicinga uba xa umbuza
ile kazi hivi ina mafaa gani? Ile ulikuwa unalia kupokelea 400.
Ukuba ingaba kwamsebenzi bukhalela uba ureceive i-400.
Wala hivi anaweza kuwa ashafanya anaweza kuwa iko na vitu vingi vyenye ameshafanya
Ingaba senezinto mhlawumbi esezininzi esazenzile Ngenxa yoba ubekezele kulaa 400.
juu ya kuvumilia ile 400. Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Niko na kijana wangu hata hapa huyu mmoja.
Ndinomnye umntu othi
Wakati alifika hapa,
xa ebefika apha
najua aliambiwa maneno mingi sana.
uye waxelelwa izinto ezininzi kakhulu.
Na kusema ni mresile ilikuwa vigumu sana.
And ukuba ndiye ndilipase ibiyinto enzima kakhulu.
Akitoka huko nimempiga maneno huko, akienda kule wanampiga nyingine.
Mna ndiye ndithi xa ndihleli naye ndithetha naye nangapha bathetha naye,
Lakini kama hiyo kazi yenye ameshajua
kodwa lo msebenzi seyiwazi,
ndio kazi yenye mimi nalipia mtoto wangu kwa mwezi 35,000 kwa mwaka.
ngulo msebenzi endithi ndibhatalele umntana wam.
Yeye ameshalipa ngapi juu ajue hiyo kazi?
Ingaba yena wabhatala malini ukuzazi lo msebenzi?
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Lakini angependa kusikia ile maneno. Ndio maana nakwambia ukikaa na mtu mwenyewe anaisha jua movie, kusema umalizie ile movie itakuwa vigumu sana.
Kodwa uba ebehalela ukulandela la mazwi, yiyo le nto ndithi xa uhleli lo mntu owazi imuvi, uba ufuna ukwazi laa muvi koba nzima kakhulu, koba nzima.
Itakuwa vigumu. Lakini leo hivi kuna kazi ya mzuri.
Kodwa namhlanje unomsebenzi omhle.
Niliwahi kuona nani akashafanya certificate ya kazi.
Ndabona kwenye indawo ebenze isertifiketi somsebenzi,
Hivyo hivyo. Akasema kumbe na ameshapatia na certificate.
ndathi yho, certificate,
Yaani kama yeye ni computer electronic.
ndaze ndatsho ndathi ikhompyutha electronic, yonke into uyayazi.
Yaani mambo yote anayajua. Hivi naweza kwa nikafanya hata siku mbili naweza nikafanya siku hapa, lakini najua kama Petit anapambana kazi kama kawaida.
Mna ndingenza i-2 days ndingekho, kodwa ndiyazi uba yena uzobeqhuba nje ngesiqhelo, and ayikho into akayaziyo.
Na hakuna kitu kinachoharibika. Kwa hiyo kitu chenye nataka nikwambie tu,
Ngaloo nto into ebendifuna ukuxelela yona,
unapaswa uvumilie na ujue mwisho.
funeke ubekezele and wazi isiphelo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Acha niache kwanza kuongea mingi, tuingie kwanza na kwenye Biblia.
Mandingathethi kakhulu, masingene naseBhayibhilini.
Watusomee kwanza
Masifunde
Mhubiri 7
kwincwadi kaEcclesiastes,
mstari wake wa kwanza mpaka 12. Bwana Yesu asifiwe.
Ecclesiastes 7:1-5.
Soma kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa ngapi? Nasoma Mhubiri sura 7 mstari wa kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Heri sifa njema kuliko maharage mazuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Mpaka 12.
2. Heri kuendea nyumba ya matanga kuliko kuendea nyumba ya karamu, kwa maana huyo ndio mwisho wa mwanadamu wote, naye aliye hai atautia moyo wake mwake. 3. Huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi wa uso faida ya moyo. 4. Moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. 5. Heri kusikia laumu ya mwenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa mpumbavu. 6. Maana kama mlio wa miiba chini ya sufuria, ndiyo kilivyo kicheko cha mpumbavu. Hayo nayo ni ubatili. 7. Kweli ujeuri humpumbaza mwenye hekima, na rushwa. Hekima humhifadhi yeye aliye nao. Amen.
We read in the name of Jesus, Ecclesiastes 7, verse 1 to 12.
Amen. Amen.
A good name is better than a good ointment, and the day of death is better than the day of birth. It's better to go to the house of mourning than to go to the house of feasting, because that is the end of every man, and the living take it is to heart.
3. Sorrow is better than love, for when a face is sad, a heart may be happy. 4. The mind of the wise is in the house of mourning, will the mind of fools is in the house of pleasure. 5. It's better to listen to the rebuke of wise men than for the listen to the song of fools. 6. For the crackling of dawn bush under the pots, so is the laugh of the fool, and this too is fool's fire. 7. For oppression make a wise man mad, and the bride corrupt the heart. 9. The end of matter is better than his beginning. Patience of spirit is better than the health of the spirit. 9. Do not anger in your heart to be angry, for anger resides in the bosom of fools. 10. Do not say why it is that the former days were better than this, for it is not from wisdom that you ask about this. 11. Wisdom along with inheritance is good and it advantage to those who see the sun. 12. For wisdom is protection, just a money protection. But the advantage of knowledge is that wisdom preserves the life of its possessor. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe.
Nafikiria hapa Biblia iko clear.
Ndicinga uba iBhayibhile apha ikliye
Juu hii mstari ukifuata,
kuba xa uyilandela le chapter,
ukiangalia Mwanzo mpaka 12,
xa ujonga isiqalo until u-12,
kibinadamu sio kawaida mtu anaweza katembelea Injili,
ubu-human being ayonto normal,
lakini kiroho
kodwa ngokwenhliziyo
tu ni kama vile mtu anaweza kukwambia ni heri moja kuliko mbili. Hiyo inawezekana kweli?
kunjengoba umntu axele uba kungcono u-1 than 2.
Yaani hivi moja inaweza kuwa mzuri kuliko mbili?
Ingaba u-1 angangcono kuno?
Inawezekana. Yaani ndio kama ukifuata hiki kitabu pia,
Xa ulandela le ncwadi kakuhle,
yaani inakuwa kibinadamu si waziri,
ubuhuman,
lakini kiroho ni yaani inaweza kuwa ni clear 100%.
kodwa spiritual ndicinga uba inga-100%.
Na ndio maana tunapaswa kutembelea kiroho,
Yiyo le nto funeke sihambe spiritual,
tusitembelee kibinadamu.
singahambi njenge-human being.
Acha nianze kwanza mwanzo anasema hapa, heri sifa njema kuliko marahumu nzuri. Mimi sikuelewa marahumu. Eh? Malitamu.
Khange ndiyi-understand into etheni malihamba.
Yaani heri sifa njema kuliko, maana yake nini? Yaani ukimotea vizuri nini? Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Maana unajua anakuambia heri sifa njema.
Uyazi uyakuxelela ukuba kungcono ipraise entle.
Sasa hata mtu ukikuwa na sifa nzuri
Nditsho nomntu xa une-praise entle yinto enokubaluleka kakhulu.
ni kitu cha muhimu sana. Mie nikidhani leo mimi nakuwa najiongelea mimi mwenyewe, samahani sana.
Mna xa ndicingela, mna ndiye ndizithethele ngokwam
Unajua sifa kweli tuko nazo, si wote tunajua.
nditsho ipraise sinayo sonke,
Lakini siwezi kaongelea fulani, hata mimi nijiongelee mimi mwenyewe.
kodwa andinothethela bani, mandizithethe ngokwam.
Pana kijana mmoja amefika pale nani hapa Kureke ya Tebe,
Ukhona umntu oye wafika phaa kwirenki yaseDurban,
alikuwa alinyang'anywa pesa pale kwenye bridge, kama watu wenyewe walimnyang'anya pesa walikuwa wananifahamu sijui.
uye wafike wathathelwa imali,
Akamwambia bwana, mimi niko mdogo wake Akei, unaona? Akasema hivi, wewe uko mdogo wake Akei, vua manguo yote afu jikate.
baze bamxelela uba wena njengoba uyibrother kaKay vele ukhulula impahla
Na wakamwacha kwenye buti. Mke tunamjua hivi na hivi, wakaanza kujitambulisha pale.
uba uKay siyamazi, baqalisa uzithethela.
Si ndio maanisha, si ndio sifa nzuri hizo?
Anti yeyona praise entle eyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Alipofika Kureke alikuwa hana kitu, alipita pale St. George wakamwazima kama ni shemize nini, akawahi Kureke ndio hapo.
Xa efika phaa erenki uye wafike wanikwa impahla.
Alikosa mtu akukopesha hela. Alipofika kureki akamwambia bwana mie mdogo wake ake nilikuwa naenda Bisikisiki ndalipia hela kule Bisikisiki. Akamwambia wewe ni mdogo wake ake aingie ikala hapo.
Xa efika nje erenki wafika watsho igama lam, then bathi ngene emotweni.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Ule kijana mpaka kisa alifika hapa na kaikalaka hiyo vitu mimi sikuwa navijua.
Nditsho imini owafika ngayo and wahlala and bendingazi.
Balifika hapa kumbe ashampigia mwenzake simu akaleta hela akamlipia pale na shoferi akajikata.
Wafika kanti seyifowunele umntu and then weza nemali
Nilipowafanyizia tena ingine action, sasa tuko tunarudia. Ndio anaanza kuniambia, anaanza sasa kuniambia sasa hiyo maneno kisa amefanyiwa.
Xa besibuya ke ngoku umnxa wayendixelela ukuba kwenzeka kanjani.
Kwa vile vitu vyenye uko unafanya, usijazie unapoteza muda.
Kule nto othi uyenze ungacingi uba ulahla nje ixesha lakho.
Inabidi mtu anakuwa na sifa nzuri.
Kufuneke umntu bamncome into entle.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Ukiwa na sifa nzuri, yani mpaka vitu vingi vyenyewe vinakuponya huko mbele.
Xa unomncomo omhle kukhona izinto ezininzi oye uvule kuzo.
Yaani siwezi kuongea niongelee vitu vyenyewe vinafanyika hapa au juu ya mtu fulani au juu ya mtu fulani, lakini najua kama wewe unataka uponye watu wengine, lakini unafanya vitu ya mzuri na uwe na sifa nzuri.
Ngeke ndihlale ndithethela abanye abantu, ndithi mna kuwe if wena ufuna ukwenza into ezintle, yenza into ezintle.
Na hapa anakuambia ni siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Bayaxela uba lusuku lokufa than usuku lokuzalwa.
Sio kila mtu anaweza kupenda siku ya kufa.
Ango umntu oye athande usuku lokufa.
Ungekuwa jeudi hapa ndio ungesikia habari juu ya kufa. Tumishi inakuwa clear.
Ukuba ukhona ngoLwesine ubuzofa.
Anasema hata kama corona inakuya,
Nditsho noba icorona iyafika,
yeye haiko okay.
yena akanakhe.
Kutokana wakati kama itakuwa mtu anajua kwenye iko na yeye anajua mwisho wake.
Noba iyafika le corona kodwa yena uyasazi isiphelo sakhe.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa Biblia inakwambia heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Iyaxela uba kungcono usuku lokufa than usuku lokuzalwa.
Na ndio maana hakuna mtu mwenye anaweza kaitika hapa akamwambia kama anataka kufa itike. Hawezi kukubali.
Yiyo le nto akekho umntu ongavuma xa exelelwa ngosuku lokufa.
Lakini wakati kama umeshajua mwisho wako uko hai,
Kodwa xa usazi isiphelo sakho uba sinjani,
hauwezi kuwa na problemu.
ngeke ube nengxaki.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa mtu atusomee tena hapo mstari wa 7 2. Somee 2.
Mhubiri sura 7 mstari wa 2 unasema, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Heri kuendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Kwa maana huo ndio mwisho wa mwanadamu wote, naye aliye hai atautia moyo wake moyoni mwake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
7, 7 verse 2 say, it's better to go to the house of mourning than to go to the house of pleasure, because that is the end of every man, and the living take it is to heart. Amen.
Amen.
Nafikiria Biblia iko wazi hapo.
Ndicinga uba iBhayibhile i-open apha.
Kila mtu anaelewa.
Wonke umntu uya-understanda.
Tushuke tena kwa mstari wa 8 pale, ile ile 7. Tasoma mwenyewe. Heri mwisho kuliko mwanzo.
Kungcono isiphelo than isiqalo.
Sitakuwa kwanza huko nje, nataka niingie kwanza hapa kanisani.
Andizuba ngaphandle, ndifuna ungena ngaphakathi ecaweni.
Ndio maana anakuambia heri mwisho kuliko mwanzo.
Yiyo le nto bathi ngcono isiqalo.
Unajua mtu anaweza akakuya, unajua hapa kanisani watu wengi tuko hapa hatujui ni vitu gani tunafanya.
Khona abantu abanintsi ebangaziyo uba senzani.
Kwa mwingine anaweza kuwa yuko mkanisa hapa tu anataka advantage kwenye kazi kule.
Kukhona abanye abantu abangacingi uba balapha ecaweni bafuna uzenzela i-advantage phaa emsebenzini.
Pako mtu mwenye yuko hapa mkanisa tu atimilize tu kitu kake kadogo tu akati.
Kukhona abanye abantu abalapha ecaweni bafuna nje ukureacha imishini yabo then bahambe.
Sasa unapaswa uingie kanisani ujue ni nini uko unatafuta.
Kufuneka ungene ecaweni usazi uba yintoni oyifunayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo chini kunaandikwa tena uvumilivu wa roho kuliko mwenye roho ya kiburi.
Ukunyamezela ngentliziyo than
Unaona wakati uko kanisani, sijui kama kila mtu anaona hapo.
Uba silapha ecaweni, andazi noba wonke umntu uyabona apha.
Pako unaweza kuwa umevizia hapo upate tu kamtae kako kidogo. Unaweza kila mtu mmoja mwenye anajisikia tu.
Ukhona umntu ongarhalela ukuza nje apha ngaphambili.
Si umeshaingia kanisani.
Sewungenile ecaweni.
Unaanza kuabudu, unaanza kuabudu.
And uyaqalisa uyanqula, uyanqula.
Kamati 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 ya. Wakati umeshapata kitu kidogo,
Xa sewufumene nje le nto incinci,
unaweza kaondoka. Wakati umeshapata kitu kidogo, lakini panakuya roho ya kiburi.
ungahamba. Sewufumene nje into encinci, kodwa kuze nje intliziyo yokwala.
Unajua ukishakuwa na roho ya kiburi na umeshapata kitu kidogo, wenyewe inaanza tokea pale ile kanisa yao ile
Xa unentliziyo yokwala and sewufumene into encinci, into ethi iye iphume phaa kuye kuthiwa hayi eyacawe yabo, hayi ayisafuni.
walikome hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaanza kuitukana, unaanza kuitukana hivi.
Uyaqalisa uyayithuka ke ngoku, uyayithuka
Jua nini? Umeshakuwa na karoho ka kiburi tu, umeshapata ka kitu.
kuba sewunentliziyo yokwala, kuba sewufumene into encinci.
Bwana Yesu asifiwe. Kuliko sasa kuvumilia,
Kunokuba unyamezele, kodwa wena uvele ube phezulu.
lakini unakuwa unapanda juu. Hata kidogo, hata wakimpandisha mtu fulani kama wewe unaona kama uko na au kama haeleweki ule mtu. Unajua nikwambie, unajua
Mandixelele, utata
baba hawezi chukia mtoto, lakini anaweza kachukia kile kitu kinamfanya yule mtoto kuwa mbaya.
ngeke acaphukele umntwana, kodwa utata angacaphukela ngento eyenziwa ngumntwana.
Lakini sisi hapa mtu anaweza kufanya kosa, kuliko kuchukia ile kosa tunachukiaga ule mtu.
Kodwa thina apha umntu wenza impazamo, ngokuba uculukele laa mpazamo, uculukela umntu.
Bwana Yesu asifiwe. Ile sio mzuri. Unakutana mtu amesimama hapa lakini kritiki inakuwa mingi.
Umntu uyama apha kodwa isikhali
Angalia ile kitu chenye alifanya iko fresh. Kama unaona hawezi kwenda kumuona. Hata watu wengine.
Uba uyabona uba it's impossible ukuyombona, funa abanye abantu.
Tena unakuwa kuna pointi kule kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Sasa na kutokana na yule mtu kisi ulimuona hata kanisa unaacha.
Ngokusuka nje kwamntu kubumbonile, uvele uyeke le cawe.
Na ukipata kwa uvumilivu kidogo.
Uba une-patient kancinci,
Na ndio maana nimeleta mfano. Unajua sometimes inabidi tuko tunaonyesha mfano na unaonyesha live.
yiyo le nto ndizise le example, and sometimes it's why basizise i-example zenze le nto icace.
Bwana Yesu asifiwe. Some tena hapo mstari. Some mstari wa 9.
Masiphinde sifunde.
Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Unajua hasira?
Uyazi ukungxama,
Hasira ni kutana kama ni kitu kibaya kibaya.
umsindo yinto embi embi.
Yaani ukikuwa mwenye hasira,
Xa ungumntu onomsindo,
yaani kama utaomba Mungu, kwa naomba Mungu akona kuepusha hasira.
uba uzothandaza uThixo, thandaza uThixo akususe kumsindo.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulipata ka nguvu kwa kuvumilia
Ungafumana ipatient yokulinda
na ukakuwa ungali na ile hasira.
and ube una okwacaphuka,
Ujue kama ungali tu na wewe utakimbia.
wazi uba nje usazobaleka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Ule mwenye alivumilia, huyu mwingine anaweza kuya.
Lo athe waba patient
Je, kuvumilia yake?
ngenxa yobu-patient,
Bwana Yesu asifiwe. Tafuta tafuta muda. Je, kuvumilia
ngenxa yobu-patient
akapata na yeye.
wafumana naye,
Lakini angali na ile hasira ndani.
kodwa useneyanto phaa ngaphakathi.
Sasa kutokana iko na ile hasira, vitu vimoja vinafanyika mkanisa.
Ukusuka nalaa nto, ezinye izinto zenzeka ecaweni, and avele athi
Na yeye alikuwa anasema nabiacha. Na banikome. Mie tena pale mie. Bwana Yesu asifiwe. Mie tena. Mie tena mwile kanisa
mna kwelaa cawe
siwezi.
ngeke ndiphinde.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nataka enda tu. Asante sana.
Ndingahamba, amen.
Mie tena.
Mna kwakhona
Jua nini kakitu kadogo.
ngenxa yento encinci,
Lakini kama angelikuwa yapata hawezi kwenda.
kodwa uba ebengeke ahambe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Kwa hiyo tena tusomee 10 mpaka 12.
Tunasoma Mhubiri sura 7
Huyo ni mwenye hasira anapenda jikati.
Lo
Yaani ukikuwa mwenye hasira ujue kama Mungu ungali utajikata.
xa ungumntu onomsindo vele wazi usazohamba.
Yaani ukikuwa kama uko laini, yaani ujue kama utajikata. Na ukikuwa unajua uko au uko na uvumilivu wa kiburi, ujue angali utajikata.
Xa usazi uba ngumntu opatient usazohamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somea hapo.
Sura ya 10 inasema, usiseme kwani siku za kale kupita siku hizi, maana si kwa hekima uuzavyo neno hilo. Amen.
So mpaka 12.
12, 11 tunasoma, hekima ni njema mfano wa urithi, naam, nayo ni bora kwao walionao jua. 12, kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi. Na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima umuhifadhi yeye aliye nayo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
We read Ecclesiastes 7:10 to 12. Ne? Do not say why it is the do not say why is that the former days were better than this. For it is not from wisdom that you ask about this. 11. Wisdom along with inheritance is good and any advantage to those who see the sun. 12. For wisdom is a protection just as money is a protection. But the advantage of knowledge is that wisdom preserves the life of its possessor. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nakuletea ni jambo tu ya hekima.
Apha ndikuzisela nje ngokwazi.
Nafikiria Mfalme Salomon aliambiwa sijui anataka nini.
Ndicinga uba uKing Solomon uye waxelela uba makenzeni.
Alisema mie mu vitu vyote unipatie hekima.
Uye wathi kuyo yonke into ndinike ukwazi.
Kumbe nilikia kugundua hekima yani ni kama huko tu saa vile president.
Ndiye ndazi
Yani ukiona hapo uko na hekima, ujitie nafasi ya president.
xa unokwazi nje, xa unokwazi
Si Biblia inasema hapo. Yani uko na ulinzi. Yani hekima ni kama mtu mwenye uko na pesa. Yani unaweza kuwa uko na dimi, mimi niko na hekima, tuko sawa sawa. Na siwezi kuwa na hekima nikose kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hekima unafananishwa kama uko kama Bill Gates. Yaani ukose kila kitu lakini uwe na hekima. Lakini ukiwa na hekima uko sawa sawa na mwenye iko na pesa. Hapo ni kibibilia, ndio ile nimesema kiroho.
kungokwebhayibhile apha.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani sana. Na ndio maana ule mtu akishakuwa na hekima anakuwa amebeba ile uvumilivu, hasira yote inakuwa yaani haikuwagi tena.
Yiyo le nto umntu xa esenokwazi funeka azithathe zonke izinto.
Na ndio maana ukiwa na hekima, pana mtu anaweza kuwa alisikia hivi nilikuwa naongea, kwani akaimaîtriser hii hekima nilikuwa nasema.
Angakhona umntu oyivileyo le nto.
Anaweza kuya mbele huyo mwenyewe anajisikia kuwa na hekima kabisa. Tu wakati uko na hekima utavumilia kila kitu.
Xa unokwazi okanye ukulinda ungakwazi,
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wake
kodwa i-ending yawo
nataka katafuta sasa. Mtu mwenye nilita watu wote watafanya, utavumilia.
yonke into ezokwenza
Mwisho na mwisho siku utakia ona matunda.
at the end of the day xa ufumana nje.
Watu wanawakia mbele, kia chini. Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Chini chini. Ndio maana kuwa na hekima, mtu mwenye hekima inabidi avumilie, akuwe mvumilivu, asiwe mwenye hasira.
Yiyo le nto xa une-perseverance funeke ube ngumntu olindayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ya kuwa na hekima.
Yeyona meaning yokuba ube perseverance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana kuwa na hekima.
Eyona nto ube
Juu kile chenye utapata mwisho wayo ni kizuri sana.
ungafumana, kodwa at the end of the day izoba ntle loo nto.
Unaweza ikala ndugu. Na taomba kwa mwisho utusomee
And bendizorhalela ekugqibeleni usifundele
13.
13.
Tafakari vema.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunasoma Mhubiri sura ya 7 mstari wa 13. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tafakari vema kazi yake Mungu, kwa sababu ni nani awezaye kukinyoosha kitu kile kilichopotesha yeye? Amen.
Amen.
13, it said that, consider the work of God, for who is able to strengthen what he was bent. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Tafakari sasa wewe kwa hii kazi ya Mungu.
Cinga ngoku ngalo msebenzi kaThixo
Hivi ili isonge mbele, ili mwisho wako uwe mzuri.
ukuze iye ngaphambili and ukuze isigqibo sakho sibe sihle.
Uangalie ni nini utatumia juu kesho mwisho wako uwe mzuri.
Bheka ukuba yintoni ozothi uyilandele enzele kube kuhle.
Umeshaambiwa kama ukikuwa mwenye hasira, kama ukikuwa mwenye uvumilivu wa kiburi, yaani ujue kama ungali utatoka mkanisa.
Sewuxelele ukuba xa uperseverance uvele wazi uba usazophuma ecaweni.
Angalia, tafakari sasa.
Cinga ke ngoku
Uangalie kazi ya Mungu itaibeba ai.
ujonge umsebenzi kaThixo uhambe kanjani
Juu kusema mwisho wako uwe mzuri
ukuze isigqibo sakho sibe sihle.
ni kwa ile kazi yenyewe uko nafanya.
Kungenxa lomsebenzi uthi uwenze.
Hapa tuko kwenye kazi ya Mungu.
Sikumsebenzi kaThixo
Tuna sisi mwisho uwe mzuri.
ukwenzela ukuba isigqibo sethu sibe sihle.
Ni nini tufanye?
Kungaba yintoni ekufuneka siyenze?
Taomba tushimame sisi wote.
Bendizocela sisukume sonke.
Kama unaona kweli unakuwa ungali na ile kiburi, ile uvumilivu wa kiburi, mwambie Mungu kwa muda huu.
Uba uyabona uba usenokwakugcina owakungahloniphi,
Na kama unaona ungali na ile hasira, ongea na Mungu akubadilishe ili kazi ya Mungu isonge mbele.
uyabona uba thetha noThixo ukuze umsebenzi kaThixo uye phambili.
Mwambie Mungu akupe hekima.
Mxelele uThixo makunike ukwazi and perseverance.
Juu hekima inabeba vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe.
And kuba i-perseverance ithatha yonke into.
Hawezi kuwa na hekima usiku hauna upendo.
Kuba ngeke ube ne-perseverance kodwa ungabi nothando.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamisha kichwa chako chini, tafakari ili kazi ya Mungu iendelee.
Bisa intloko yakho ucinge ukuze umsebenzi kaThixo uye ngaphambili.
Tafakari. Angalia moyo wako nini? Inaweza kuwa kwa hiyo vitu viwili, sikusema vitu vingi, ni vitu viwili.
Cinga okokuba umoya wakho ungaweyiphi into enzele ufumane i-perseverance.
Tu upate hekima. Kama unaona kweli hekima haiko ndani mwako, muombe Mungu. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu.
Cela uThixo kuba ayikho into impossible.
Yote yawezekana.
Konke kuyenzeka
Ili mwisho wetu uwe mzuri.
ukwenzela i-ending yethu ibe ntle.
Usidanganyike. Kama utakuwa hauna uvumilivu wa kweli wa kiroho, na kama utakuwa na uvumilivu wenye kiburi, mwisho wako ni mbaya.
Uba awukwazi ukugcina, kodwa ndiyazi uba uzokwazi ukwala
Yaani ujue kama mwisho wako ni mbaya.
xa usazi uba isigqibo sakho
Sasa mwambie Mungu.
xelela uThixo.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ndio nikwambie.
Enye into engathi ndikuxelele yona.
Unajua Biblia ilituambia, imesema imeijua matendo yetu.
Uyazi iBhayibhile isixelele. Usixelele ukuba uzazile indlela zethu.
Na ndio maana Mungu alituambia milango iko wazi.
Yiyo le nto uThixo asixeleleyo uba amacango a-open.
Yaani kama unajijua kweli matendo yako yako mazuri na Mungu, ujue huu mwaka ni mwaka wako wa kufurahi.
Uba uyazazi uba iindlela zakho azihlanga noThixo, uvele wazi nje uba lo nyaka ngowakho wokuvuya.
Lakini kama unajijua kweli hauko sawa na Mungu, jiachie hata kwa naombea kitu chako chenye unataka.
Kodwa ubuyazi uba awuhambi noThixo,
Yaani inabidi kwanza ukue relation na Mungu na Mungu akuwa anakujua.
wena funeka uqale ube ne-relationship noThixo ukuze akwazi.
Ajue kwanza matendo yako. Tena kusema ya sasa yaani ya zamani. Na kama unaona matendo yako ya zamani ilikuwa hayako vizuri, ni kuomba tu huruma.
Yena uthi uyazazi iindlela zakho.
Kwa hiyo tutaenda kuombea, tuende kuombea kazi zetu na tuombea wagonjwa.
Sizothandazela imisebenzi yethu and izigulane.
Juu mahali panapatikana neno hili ni kumpatia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende tuombee wagonjwa na tuombee na kazi zetu.
Asithandazela abantu abagulayo and imisebenzi yethu.
Maisha yetu haikuwa mzuri bali kuna Taomba tusimame ili tuombee kazi zetu.
Benzocela nyawo.
Na Baba, tunaenda kuacha.